Shirika la Umeme Zanzibar ZECO linapenda kuwatahadharisha wananchi kuepuka kufanya mambo yafuatayo. Namba 1, kulipa ama kumpa fedha mkononi mtu asiyehusika kwa ajili ya kupata huduma inayotolewa na Shirika la Umeme Zanzibar. Namba 2, kumruhusu mtu kufanya ukaguzi wa umeme bila kuonyesha kitambulisho na kujiridhisha naye. Namba 3, kufanya malipo nje ya mfumo wa kupokelea fedha dirishani au taratibu rasmi ni ambao ZECO umejiwekea. ZECO inawataka wateja kudai stakabadhi, yaani risiti inayoonyesha kiwango sawa na malipo waliotoa. Shirika halitakuwa na jukumu kwa mtu yoyote atakayefanya kinyume na utaratibu uliowekwa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa nambari za ofisini 0774 33 4455 au unaweza kupiga katika nambari yetu ya dharura 0772 877879. Pia unaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube kwa jina la ZECOZanzibar. ZECO ipo kung'arisha maisha yako.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Umeme na Maisha Yako, bado tunaendelea kuangalia miradi mbalimbali inayotekelezwa na ZECO, ikiwa ni kwa utekelezwaji wa fedha za ndani ya nchi ama ile ya ufadhili wa nchi wa hisani na mashirika ya kimataifa. Katika kipindi kilichopita tuliweza kufafanua juu ya mradi wa kuimarisha sekta ya nishati na upatikanaji wa nishati ya umeme Zanzibar, ZESTA, Zanzibar Energy Sector Transformation and Access, ambapo mradi huu unatekelezwa kwa mkopo nafuu na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ufadhili wa Benki ya Dunia. Kama tulivyoelezwa katika kipindi kilichopita ya kuwa katika mradi huu kazi mbalimbali zinatarajiwa kutekelezwa, ikiwemo ujenzi wa kituo cha kuzalisha umeme wa jua Makunduchi, ujenzi wa vituo vya usambazaji wa umeme Makunduchi na Matemwe, ujenzi wa njia kubwa ya umeme wa msongo wa 132 kiloveti, uwekezaji wa mfumo wa SCADA na kuwaungia umeme wananchi wa Zanzibar. Licha ya kuanza rasmi kwa shughuli za mradi huu, kazi inayoendelea sasa ni utafutaji wa washauri elekezi katika maeneo mbalimbali, ikiwemo ujenzi wa vituo vya uzalishaji, kupozea na kusambaza umeme, ujenzi wa njia kuu ya usafirishaji wa umeme, uwekaji wa mfumo wa mawasiliano ya SCADA, ambapo kazi ya utambuzi wa maeneo na upimaji tayari imeshakamilika.
Mradi unaendelea na kazi kubwa ambayo sasa hivi inaendelea ni kufanya tathmini. Kufanya tathmini kwa wale ambao mradi utawagusa moja kwa moja, kwa sababu ukipitisha laini ya 132, kwa hivyo kuna maeneo yatakuwa yanapitiwa. Kwa hivyo wakati ukijenga mle laini yetu, kwa hivyo kuna watu wana mashamba, kuna watu wana mazao, kuna watu wana majengo. Kwa hivyo kazi inayofanyika sasa hivi ni kufanya tathmini kuona watu watakaoathirika na mradi huu. Kwa hivyo hiyo kazi sasa hivi ndio inayoendelea. Kwa hivyo tunawatambua wale wote waathirika na hatua za kuwafanyia tathmini inaendelea, na baadaye watalipwa kutokana na vile vitu ambavyo thamani yake itafanywa na tathmini hawa.
Katika mradi huu ambao unajumuisha kwa hii hatua ya uhamishaji wa makazi inajumuisha makampuni mawili ikiwemo Posam pamoja na Edge na kampuni yenye kandarasi ndogo ya White Knights. Tumeanza zoezi letu la uthamini ikiwa ni pamoja na vikao vya uwezeshaji kwa kueleza wananchi ni viwango gani vitalipwa, ni hatua gani tutafuata, ni kanuni zipi tutatumia, lakini pia ni hatua zipi ambazo watazifuata wakati wa zoezi zima la uthamini na kufikia kuhamishwa kwa makazi. Na katika hatua hizo, baada ya kufanya uhamasishaji, tumekuja kwenye hatua nyingine. Kama unavyoona, tumeanza kupima maeneo na tumeanza kuainisha mali na mali ambazo zinaweza kutwaliwa ambazo zinakuwa zinalindwa kisheria kwa mujibu wa sheria ya uthamini. Na katika zoezi letu linajumuisha kutambua mali za mguswa mmoja mmoja, kwa maana ambaye eneo lake linatwaliwa kwa ajili ya mradi huu kwa ile korido ya mita 30, basi huyu mtu mali zake zote ambazo zimeweka nguvu na jasho na mtaji, basi huyo atawajibika kupata stahiki kulingana na kile anachokipoteza. Katika kupata stahiki ya kile anachokipoteza, tutahakiki kwa kuangalia majenzi, kwa maana ya majengo yaliyopo, kwa kuangalia mazao yaliyolimwa yanayotambulika na jedwali la mthamini mkuu, lakini pia kwa kuangalia hata wale ambao wanalima kwenye ardhi ambazo sio za kwao. Kwa tuna makundi takriban matatu tunaowahitaji katika zoezi hili. Tuna kundi la kwanza la wale wamiliki wa ardhi, tuna kundi la pili ambalo ni la wale ambao tunawaita ni wapangaji kwenye maeneo hayo, lakini tuna kundi la tatu pia Ambalo hawa tunaita ni aidha ni mashirika ama asasi za kiserikali ambazo zote zina umiliki ama zina mali kwenye maeneo ya mradi huu wa ZESTA ambao kwenda kuhudumia.
Na vile vile tumo katika kuwatafuta washauri elekezi ambao watasimamia ujengaji wa laini hii kubwa ya 132 na vile vile na laini hii na kituo cha uzalishaji wa umeme pamoja na mfumo wa kusimamia SCADA. Kwa hivyo hawa wote hawa tayari sasa hivi tumo katika hatua za kuwatafuta na tunategemea kwamba kila kitu kikienda sawa, basi ifikapo mwezi wa 10 basi hawa watu wawe tayari, na baadaye tuje tukae na kuwatafuta wakandarasi ambao watafanya zile kazi sasa za kujenga hiyo njia kuu ya umeme pamoja na kujenga kile kituo cha kufufua umeme katika eneo la Makunduchi. Kwa hivyo kazi inategemea rasmi kazi hizo kuanza ujengaji kuanzia mwakani 2023.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeamua kuwekeza katika eneo la uzalishaji nishati mbadala kutokana na matatizo mbalimbali yanayoikabili Zanzibar katika eneo la upatikanaji nishati ya umeme na changamoto zake. Mradi huu utatekelezwa kwa muda gani na utatekelezwa vipi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar?
Lakini vile vile katika kipengele hichi kuna component ambazo zitatekelezwa na wizara, kama kuna mambo ya energy efficiency, kuna matumizi bora, kutengeneza mfumo wa gender. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yatatekelezwa na wizara katika kipengele hichi. Lakini kwa zile sehemu kubwa tatu au mbili ambazo shirika litafanya kazi, basi ni kama hizo ambazo nilizoeleza. Mradi huu utatekelezwa kwa muda wa miaka 6. Kwa hivyo wameanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2027 utamalizika. Kwa hivyo mradi tunategemea baada ya mwaka 2027 basi tupate kile ambacho tulichokihitaji. Na vile ambavyo tulivyohitaji ni kupata chanzo kwanza cha uzalishaji wa umeme kwa kutumia nishati ya jua ambacho hicho ni megawati 18, lakini tupate ile uhifadhi wa umeme ambayo battery energy storage system ya 40 megawatt hours au tunasema pengine ni 20 megawatt. Lakini vile vile baada ya miaka hiyo tuwe tushaunganisha wateja 378,000 katika visiwa vyote vya Unguja na Pemba.
Kama tulivyotangulia kusema kuwa mradi tayari umeshaanza kazi na unaendelea kutekelezwa katika maeneo mbalimbali. ZECO imewaandaaje wananchi watakaoathirika na mradi huu kabla ya shughuli za ujenzi kuanza?
Mradi huu utatekelezwa kwa Unguja nzima na Pemba yote, lakini kuna sehemu ambazo zitapitiwa zaidi. Kwa mfano, niliposema kwamba tutajenga ile umeme wa kilovolt 132 kuelekea Welezo hadi Ubago, Ubago hadi Makunduchi na Ubago hadi Matemwe, ina maana kwamba watu ambao watakuwa kwenye maeneo ya Hawaii, Michikichini, shehia za Mtofaani, Mwembe Mchomeke, Mwera, hao wataguswa kwa wilaya ya Magharibi A. Lakini vile vile kwa wilaya ya Kati kuna Koani, Dunga Kiembeni, Dunga Bweni, Binguni, Tunguu, Cheju, Bungi, Kikungwi, Unguja Ukuu, Kaibona, Pete, Pagali, Bambi, Mpapa, Mitakawani, Mchangani. Hizo zote wilaya ya Kati zitapitiwa na ile laini ambayo tunasema kwamba itakuwa inajengwa kutoka Welezo hadi kule Ubago. Lakini vile vile katika shehia ambayo zitapitiwa vile vile na ile laini kubwa ya umeme katika wilaya ya Kaskazini B itakuwa ni Kilombero, Pangeni na Upenja, na wilaya ya Kaskazini A basi itakuwa ni Kinyasini, Kikobweni, Chani Kubwa, Chani za Shauri, Chani Masigini, Gamba, Chutama na Matemo Kusini, ambako pale itakuwa ndio kituo sehemu yetu ya mwisho ambayo tunafikia kile kituo chetu cha umeme tutajenga pale. Kwa hivyo hizo ni sehemu ambazo zitashika. Lakini vile vile katika wilaya ya Kusini tutaona vile vile kwamba kuna sehemu ya Kitogani, Muungoni, Muyuni A, B, C, Kibuteni, Makunduchi Nganani na Makunduchi Kijini. Hizi ni sehemu zile ambazo zitapitiwa na ule umeme mkubwa. Na tayari tushazungumza na masheha kwa sababu tumeanza vile vile hii kutoa elimu kutoka kwa Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mpaka masheha, na vile vile sio masheha tu, lakini mpaka sasa hivi jamii kwenye shehia tumekwisha wafikia kwa kutoa haya masomo haya kwa watu wote ambao wanapitiwa na hizo shehia, kwamba waupokee huu mradi ambao unakuja, ambao utakuwa ni ukombozi vile vile kwa nchi yetu.
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kushirikiana na shirika la umeme ambao tunafahamika kama ZECO, wengi wamezoea ZECO. Tuna mpango wa kutekeleza mradi wa umeme ambao mradi huu utahusisha mambo matatu au manne. Jambo la kwanza, serikali ina mpango kwa kushirikiana na shirika la umeme, tuna mpango wa kujenga kituo cha kuzalisha umeme, kituo cha kuzalisha umeme kwa kutumia nishati ya jua. Kituo hiki kitajengwa pale Makunduchi, wilaya ya Kusini. Sawa jamani? Kitakuwa pale wilaya ya Kusini kwenye eneo la Makunduchi na kitakuwa na uwezo wa kuzalisha umeme wa megawati 18. Sambamba na kituo hiki cha kuzalisha umeme kwa nishati ya jua, tutajenga pia eneo la kuhifadhi ule umeme unaozalishwa na kile kituo cha kuzalisha umeme. Kwa hiyo ni wilaya 5 ambazo zitaguswa na huu mradi. Lakini pia mradi utagusa shehia 40. Umeelewana jamani? Shehia 40 na shehia ya Gamba ikiwa mojawapo ya shehia ambayo mradi wetu utapita. Sasa ili uweze kujenga mradi, hauwezi ukasema kwamba unaujenga tu angani. Kwa namna moja au nyingine mradi wetu uweze kufanikiwa, ina maana kwa namna moja au nyingine hatutaepuka kuweza kutoa ardhi au kuweza kutoa makazi ya watu ili tuweze kupitisha njia yetu ya umeme. Ni umeme ambao ni mradi ambao kwa kiasi kikubwa serikali inauona ni mradi mzuri kwa sababu kutakuwa na faida ambayo itakwenda kuleteleza maendeleo kwa kiasi kikubwa Zanzibar, kwa sababu mtakuwa sasa na umeme wenu wa kujitegemea moja kwa moja. Tunaamini wengi tunafahamu kwamba mradi tunaoutumia sasa hivi unatoka bara, si ndio jamani? Lakini tukikamilisha huu mradi tutafua umeme wenyewe, tutazalisha umeme wenyewe Zanzibar na tutakuwa na umeme wa kutumia Zanzibar kutokana na chanzo chetu ambacho kimejengwa pale Makunduchi. Na sio tu kuwa na mradi, tunategemea kwamba sambamba na hiyo njia, sambamba na vituo vya kupoza umeme, sambamba na vituo vya kuzalisha umeme, lakini pia tutakuwa na mradi pia wa kuweza kuwaunganishia wateja wengi karibu 378,000 ambao watapata faida itokanayo na mradi huu. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwa namna gani Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeona kwa kiasi kikubwa mradi huu utakwenda kuwa mkombozi kwa wananchi, lakini na kwa serikali yetu kwa ujumla na kwa nchi yetu ya Zanzibar kwa ujumla. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilitangaza zabuni ili iweze kumpata mtaalamu mshauri ambaye ataweza kuwashauri ZECO pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar namna bora ya kuweza kuhamisha watu na makazi, kwa sababu hakuna namna tutatekeleza mradi bila kuhamisha watu au kuwagusa watu. Kwa hiyo wataalamu hawa kama walivyojitambulisha, kazi yao kubwa ni kuandaa mpango kazi wa kuhamisha watu na makazi ambao utakwenda kuwa ni bora, ambao hautakuwa na hasara, ambao hautakuwa na maumivu kwa wananchi. Na kwa kuwapa elimu zaidi ni kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, pesa za kuweza kujenga huu mradi tumepata mkopo kutoka Benki ya Dunia. Benki ya Dunia wametoa mkopo kwa ajili ya ujenzi na utekelezaji wa huu mradi. Si mnawafahamu Benki ya Dunia? Mnawafahamu eh? Kwa hiyo wale wametoa mkopo kwa ajili ya ujenzi wa huu mradi, na kwa sababu wao ndio waliotoa mkopo, basi hatuna budi kutekeleza mradi kwa kufuata masharti ambao wao wenyewe wanayatoa. Lakini tukija kwenye swala zima la kuwahamisha, ina maana litahusisha utoaji wa maeneo na ulipaji wa fidia. Tukija kwenye ulipaji wa fidia, pesa ya kulipa fidia itatolewa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo huyu Benki ya Dunia wenyewe wanatoa pesa ya kujenga mradi, lakini tunategemea kwamba pesa ya kulipa fidia itatoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Sisi ni wataalamu washauri kwa ajili ya kutayarisha mpango kazi wa uhamishaji watu na makazi kwa ajili ya maeneo ambayo yanahitajika na mradi wa ZESA. Kwa hiyo kama ambavyo ameelezea, mradi kama mradi haupiti angani, unapita ardhini.
Kwa hiyo hayo maeneo yote ambayo mradi utapita, ardhi itahitajika. Na kwa kawaida hii ardhi inamilikiwa na watu ambao ndio watu wenyewe ndio sisi. Kwa hiyo kuna taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe ili hizi ardhi iweze kupatikana kwa ajili ya mradi. Kwa sababu ardhi kama mtu anaimiliki hauwezi kaenda tu ukamuondoa kienyeji. Lazima ufuate taratibu ili uweze kuimiliki hiyo ardhi. Kwa hiyo sisi ambacho tumekuja kukifanya ndo huo kutayarisha huo mpango kazi.
Ukiwa na maoni na ushauri, tuandikie na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram, YouTube kwa kutumia jina la ZECOZanzibar. Kwa niaba ya watayarishaji wa kipindi hiki, Shirika la Umeme Zanzibar, tukutane tena wiki ijayo.